Hallelujah.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Baba, asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa upendo wako wa ajabu kwamba umetupa nafasi nyingine tena katika kipindi hiki cha Kaa Uweponi. Jifunue kwetu kwa utukufu wako Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine ya kukaa uweponi. Pamoja nami tuko na
Nancy Masai, mtumishi wa Mungu.
pamoja na Frida Kijavara, mtumishi wa Bwana. Amen. Hebu taja jina.
Frida Kijavara, mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Tuna watumishi wengi hapa wako kwenye training. Baada ya muda si mrefu mtashaa. Basi Mungu ni mwaminifu, ametupa neema hii ya kuendelea na kipindi chetu cha Kaa Uweponi. Na nafikiri somo lililopita tuliangalia mambo mbalimbali juu ya kurudisha vitu vilivyoibiwa kwenye maisha yetu. Tunaishi maisha ambayo adui ameiba. Wengi wanaishi sivyo ambavyo Mungu alikusudia waishi. Kwa hiyo kuna mtu amechukua sawa sawa na ile Joeli mlango wa 2 mstari wa 25. Mungu ameahidi kwamba atarudisha miaka iliyoibiwa. Kwa hiyo miaka iliyoibiwa ni majira yako yaliyoibiwa, wakati wako ulioibiwa, muda wako ulioibiwa ambao umepoteza muda sana sana. Lakini Mungu anasema ana uwezo wa kurudisha vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa. Kwa hiyo sibaki kulaumu. Lakini wakati tunaendelea kujiuliza, tumepitia masomo mbalimbali ukiangalia huko nyuma. Kwanza, vitu gani vinarudishwa? Ni vitu ambavyo ni Mungu alivyokusudia, ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanaomba vitu lakini sivyo Mungu alivyoitia. Kwa hiyo kwanza lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini kwa wewe kuwepo hapa duniani. Utayajuaje mapenzi ya Mungu? Tukaangalia na kuisikiliza sauti ya Mungu. Tunaisikiaje sauti ya Mungu? Na nikakwambia kwamba unapopita kwenye matatizo sio kwamba ndio nani, kwamba kwa sababu unapita kwenye matatizo basi Mungu hayuko pamoja nawe. Hapana. Au kuna somo moja nilisema kufanya huduma na shetani. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewachagua 12, mmoja wenu ni shetani. Kwa hiyo inawezekana kwenye maisha yako ukakutana na kina shetani kibao kwenye huduma yako, ni ole wako ukutane naye kwenye ndoa. Kwa hiyo shetani unaweza kukutana naye wakati wowote, yupo pale. Na kama ameruhusiwa na Mungu kuja, namna gani uishi naye? Hilo somo ukitaka kufuatilia kufanya huduma na shetani, namna gani uishi naye na umalize kazi yako vizuri tu na upewe taji yako. Sasa kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwasumbua sana watu. Mara nyingi mtu ananiambia hivi, nasema nenda kaombe maombi ya rehema. Nenda kaombe maombi ya rehema. Sasa wengi wamekuwa likiwasumbua sana. Sasa Roho Mtakatifu amenisukuma kufundisha juu ya maombi ya rehema. Kwa nini unaomba maombi ya rehema? Lakini kwa kutumia Zaburi ya 51, Mungu amenipa ufunuo kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa mwisho. Tutaenda kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Tutaenda mstari kwa mstari, na leo tutaangalia mstari wa kwanza ambao una neno linalosema kiasi cha wingi wa rehema. Wengi wameomba maombi ya rehema lakini kwa kiwango kidogo. Matokeo yake sasa, kama ni rehema nimeomba sana, lakini Biblia inatuambia katika Zaburi ya 51 anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kuna makosa hayafutiki Kwa sababu kiwango cha rehema ambayo imeombwa hapo hakitoshelezi. Hivi ukiwa unafua nguo halafu maji ni machache, hiyo nguo itatakata? Maji ya kusuzia ni machache. Hata kwenye kuoga, una kikombe unataka utakate mwili mzima, si utashangaa bado? Sasa inategemea hiyo rehema unayoiomba umechafuka kiasi gani. Sasa kiasi cha rehema kinaendana na kiasi cha uchafu uliopo. Unaona? Kwa hiyo kitu cha kwanza, rehema inaombwa. Maana wengine anasema si Mungu alishaturehemu, ninaomba rehema za nini? Lakini kwenye Zaburi ya 55 tunakutana na neno linasema, E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Sala anayoiomba ni ipi? Uisikilize sala yangu. Hii sala yangu ni maombi ya rehema. Na wakati mwingine Mungu ni kama anajificha wakati unaomba rehema. Tutaona sababu kwa nini unaomba rehema na hakuna majibu unaona. Cha kwanza ni kiasi cha wingi wa rehema. Wengi wameomba rehema tu, nisafishe nitakase, anakimbilia kulipua na kupiga. Lakini tangu nimegundua umuhimu wa rehema, yani natamani karibu muda wote niwe kwenye kuomba rehema. Kuna mganga fulani, mchawi mmoja ambaye ameokoka, alikuwa anatoa ushuhuda wake, akasema kama kuna makanisa ambayo tulikuwa yanatutesa sana, ni makanisa ambayo yalikuwa yanaomba toba na rehema. Hayo makanisa yalitutesa sana. Lakini makanisa ya fire fire, napiga, nasambaratisha, na wewe unajichanganya, unapiga, unakamata watu. Tangu nilipopata huo ufunuo wa rehema, nimeona maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Lakini watu hawajafundishwa yanaombwaje. Kwa hiyo unakuta anaomba anakaukiwa. Anaona nawachelewesha nini? Ngoja niwapige. Kwa nini niendelee tu na rehema? Anaomba rehema mbili, anakuta dhambi zake zote hana tena.
Lakini mtumishi hapo naomba niulize swali kwamba ni sawa tunaambiwa kwamba tuombe rehema, ni sawa tunaomba, lakini kuna neno ambalo anasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na kweli haiko ndani yetu.
Yeah.
Sasa swali langu ni kwamba ni kweli ninaomba rehema, na kuna neno ambayo anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa kama Bwana ndiye mchungaji wangu, si ndo anaonichunga mimi, kwamba sitapungukiwa na kitu chochote. Sasa iwaje hapo adui bado anaendelea kunipiga na mimi naomba maombi ya rehema? Unaweza kukuta mtumishi mtu mwingine, hii Zaburi ya 31 ya 51 imekuwa kama wimbo kwake.
Ameikariri.
Lakini utashangaa ni anaomba, ni anaiomba hiyo Zaburi ya 51, akiamka ni hivyo, Bwana unirehemu, hivyo hivyo anaomba, anaamka nayo, ni wimbo kwake, imeshakuwa yani kama ni wimbo kwake, lakini hapati majibu na anaomba katika roho na kweli sio.
Yeah.
Lakini sasa nasema ndio, ni kweli ninaomba rehema, lakini sasa nyingine nimewekewa maukuta, mageti yangu yamefungwa, na tuliambiwa malango yetu yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Sasa unakuta ndo mageti yamefungwa. Shilingi kupata kwangu ni ngumu, kuomba hichi kwangu kupata ni ngumu, mageti yamefungwa yote. Ninaomba rehema. Zaburi imekuwa kwangu kuanzia kama mtunga Zaburi mwenyewe, kuanzia huko kijana Daudi mpaka amekuwa mzee, rehema hajaacha.
Hajaachwa.
Sasa ni nini?
Sawa.
Mwenye haki wangu,
Hata
mwenye haki yangu, mwenye haki yangu.
Unajua yote hayo uliyosema ni kweli. Sawa. Lakini Yakobo anatuambia mnaomba ampati kwa sababu mnaomba vibaya. Unaona? Wengi wanaomba vibaya. Mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Sasa tuombeje? Yuko mmoja tu ambaye anaweza kukufundisha kuomba vizuri. Nakwambia hakuna mtumishi atakuelekeza maombi mazuri kwa maisha yako, sahau. Hata angekuwa na sauti kiasi gani, hata angekuwa na kiki za namna gani, lakini anayeweza kukufundisha maombi mazuri ni Roho Mtakatifu. Na hii ipo kwenye Warumi 8:26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Sawa? Hatujui kuomba. Hiyo yani kila mtu ajui. Tatizo linapokupata bado hujui kuomba. Hiyo shida unayoiombea inayojirudia rudia hujui. Rudi kwa Roho Mtakatifu. Tena kitu cha kwanza mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kuomba. Hata wanafunzi wa Yesu ilibidi wamuulize, wamuombe Yesu awafundishe. Kwa hiyo katika kila changamoto unayopitia, kitu cha kwanza mwambie Mungu, nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Maana anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona namna anavyoomba Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unalia tu, unaugua, huelewi unalia nini, ni sababu ya shida au wakati mwingine unaweza ukaomba ukute maombi mpaka yanakata, yani husikii hamu tena ya kuomba. Kwa nini? Huombi vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye maombi ya rehema ni vizuri kumwomba Mungu, naomba nisaidie kuomba rehema. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba rehema. Unaweza ukaona kosa ulilolifanya ni kitu kidogo sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho hasara ulioingiza ni kubwa. Lakini kibinadamu hata hiyo ilikuwa ndogo tu, labda umechelewa tu lisali moja tu, kumbe umeumiza watu wengi sana, umesababisha hasara kubwa sana kwa sababu ya kile ulichokifanya. Sasa huwezi kujua hicho mpaka Roho Mtakatifu amekufunulia. Kuna katabia labda unako, wewe unaona ni kitu cha kawaida, mbona wote wanafanyaga hivyo? Sawa, wote mnaweza mkafanya kosa moja, lakini hukumu zikatofautiana. Unaona hukumu ambayo alipewa Musa, ile kukasirika, wangapi wanakasirika? Lakini akaambiwa umenizalilisha mbele za watu na hutaiona Kanaani. Mungu ndio anajua kilo za dhambi yako. Wewe ukipima kwa kilo zako kwa kulinganisha na wenzako, okay, labda wote mmetoa mimba, lakini inategemea nini, ni kitoto gani kilikuwa huko tumboni. Mwingine amemtoa rais, unafikiri viboko vya wewe unafikiri atakapotandikwa aliyemtoa rais atakapotandikwa aliyemtoa msukuma mkokoteni, unakuta ni tofauti kabisa, ila majukumu yao ni tofauti. Umeingiza hasara kubwa sana kwa kumtoa rais kabisa.
Basi kumbe hata kwa Yesu kuna upendeleo. Kwa hiyo kuna upendeleo mtumishi kwamba kila mmoja anakuwa na.
Hiyo inaitwa, ndio maana inaitwa nini? Rehema. Unaona, anamchagua yeye amtakaye kabisa. Mungu ana upendeleo, na kama huamini ana upendeleo, ona jinsi alivyonipendelea mimi. Na upendeleo wa Mungu inategemea na wewe jinsi unavyomuona Mungu. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunabishana na dada mmoja, yeye ananiambia Mungu amempendelea zaidi yeye, na mimi nasema amenipendelea mimi. Wewe tulibishana karibu lisaa zima. Wewe hujui mimi amenifanyia hivi. Anambia hakuna, mimi aliwahi nifanyia hivi. Yeye naye anaelezea vitu ambavyo Mungu amemfanyia, na mimi namuelezea vile ambavyo Mungu amenifanyia. Hakutokea mshindi. Tukaondoka, kila mmoja anasema yeye amependelewa na Mungu. Mimi nampenda sana Yohana. Yeye ndio kajiandikia kwenye Biblia mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Ina maana wengine hawakupendwa. Alafu kajiandikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo rehema za Mungu au upendeleo wa Mungu inakutegemea wewe unamuelewaje Mungu wako? Wewe unamuonaje Mungu wako? Kama unamuona hajakupendelea, hajakupendelea. Kama unamuona amekupendelea, amekupendelea. Maana Mungu hudumu kwa kuaminiwa. Imani yako inasemaje juu ya Mungu? Na unaweza ukajiona unachukiwa, lakini sasa tukianza kuchambua sisi tutashangaa, wewe unachukiwa? Nenda pale Mount Meru ukawaone watu waliko ICU, alafu ndipo utajua kwamba ala, kumbe Mungu amenipendelea. Kwa hiyo kupendelewa au kutokupendelewa inakutegemea wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunarudi kwenye somo letu. Ulisema ya kwamba matatizo yananirudia, yako pale pale. Nikasema cha kwanza, hujui kuomba. Umeomba kwa tamaa zako mwenyewe, kwa stress, na kwa pressure ulizonazo. Lakini ukitaka kuomba vizuri, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anaomba, yeye anajua uzito wa jambo lako ni kiasi gani. Sasa ndio maana nikasema maombi mengi ya rehema yanakatishwa njiani. Kwa sababu nini? Hayaleti matokeo, kwa sababu watu hawajui kosa ili lifutike inategemea na kiasi cha wingi wa rehema. Kwa hiyo leo tutaangalia tu juu ya kiasi cha wingi wa rehema, jinsi kinavyoondoa makosa. Daudi anasema Zaburi ya 51 mstari wa kwanza. Mlango wa kwanza mstari wa kwanza. E Mungu, Zaburi ya 51:1. E Mungu unirehemu. Sawa. Hayo ndiyo maombi ya rehema. Kivipi? Sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kwa hiyo kufutika kwa makosa kunategemeana umetumia kilo ngapi za rehema. Na kesho nafikiri tutafundisha juu ya tunapataje rehema nyingi, ufanye vipi ili rehema ziongezeke kwako. Ana wengine virehema vyao vichache, wakati ana manguo rundo yamechafuka, anatumia nisafishe nitakase, dakika 2 tu, dakika 5. Kumbe mwingine alitakiwa aliye sijui usiku kucha, mwingine aingie maombi ya kufunga hata siku 40. Anayekuelekeza ni nani? Ni Roho Mtakatifu,
Lakini mtumishi hapo si mpaka nielekeze. So unakuta sijaelekezwa na bado naendelea kupita kwenye mapito.
si ndio? Muombe akuelekeze.
Kama sasa labda kama ni kufunga nishafunga sana, sasa unaambiwa hebu kula tu mwanangu, maana unaweza hata ukafa. Unaendelea sasa utafanyaje? Lakini unakuta hapo
Shida ni kwamba nini? Kutoomba maelekezo. Na wengine wanapewa. Ndio maana huku nyuma nilikuwa nafundisha juu ya kuisikia sauti ya Mungu. Sasa leo tutaangalia kidogo juu ya umuhimu wa kiasi cha wingi wa rehema, ili ujue kwamba kuna kiwango cha rehema. Unaona? Ndio maana unaomba na changaa unaonyeshwa uko kijijini. Unaomba unaonyeshwa unaongea na marehemu. Yote hayo ni matakataka yanayosababisha uishi hivyo unavyoishi. Unaomba unaletewa jini mahaba. Unaomba mengine mabaya. Unakuta wewe mwenyewe ndio unalilazimisha. Yaani kuna tuelewe maana ya rehema ni nini? Rehema maana yake ni Mungu asiyetuadhibu kama mpaka ufikie hicho kiwango cha rehema, uingie kwenye haya maombi ya rehema. Na maana nyingine ya rehema ni ukombozi kutoka kwenye hukumu. Yaani mapito unayopitia ni halali. Yaani maisha yoyote unayoyaishi sasa hivi ni halali kulingana na hukumu iliyotolewa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini unapoingia kwenye maombi ya rehema kwamba Mungu, ni kweli nastahili kuendelea kula na hawa nguruwe, lakini nimezingatia moyoni mwangu, nataka nirudi kwa Baba, nirudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu aliniandikia. Sawa, napita haya maisha, lakini haya maisha sio ya kwangu, ni maisha ambayo sio ya kwangu. Nataka nirudi kwenye yale maisha. Mpaka nimeishi kwenye haya maisha ambayo sio ya kwangu, iko nguvu iliachiliwa ambayo imenisababisha niishi haya maisha. Na ili nitoke hapa ninahitaji rehema, ili Mungu airishe hiyo adhabu ninayoitumikia, aifute hiyo adhabu kwa njia ya rehema. Kwa hiyo kabla tujaende kuangalia wingi wa rehema jinsi ulivyo, hebu tusikilize amenaswa kidogo. Huyo anayemletea watu wasio sahihi kwenye maisha yake. Kila mwanaume anayekutana naye kibaka, hawakai naye, anaondoka zake.
Oh.
Tena anawapata ambao sio wa taifu yake.
Hapana.
Ni nini? Ni nini kinaendelea? Inakuwaje hiyo kitu? Au wanaume anayekutana nao alikuwa na tafakari, hivi mimi nikoje? Mbona nakutana na vituko tu? Ni nini kimesababisha? Ni nini kimesababisha hiyo? Unasema? Mimi nasema kwenye eneo la mahusiano. Kwa nini ufe?
Nakufa leo.
Funua hiyo siri. Funua hiyo siri kwa damu ya Yesu. Sema.
Wewe unajua nini?
Ilikuwaje? Funua kila kitu.
Ngoja, unajua nini?
Ilikuwaje? Unasema?
Aya, palisema akasema alimwambia mama yake, mama, mama, unajua nini? We hapa unasubiria tu mimi hapa nijege mimi hapa. Alikuwa anamwambia tu mama, wewe unafikiria tu mimi hapa eti utakaa eti unafikiria mimi hapa eti utaletwa eti soda nyumbani kwa ajili yangu. Mimi wala huwezi kuletewa soda nyumbani wewe.
Ndio alimwambia hivyo mama.
Zamani hizo. Kumwambia mama yake hivyo.
Wakati ni mdogo tu.
Aku kasichana kadogo. Mwambie hivi eti mama, mimi usifikirie unasubiria soda hapa.
Okay. Aliposema hivyo nini kikatokea?
Basi ndio kile kitu kikaharibika tu.
Kupitia tu hayo maneno na nyinyi mkaingia.
Alimwambia mama yake eti unafikiria tu unasubiria soda hapa na vikapu. Unafikiri utasubiria mi soda zangu mimi na vikapu? Alafu akasema hivyo. Alimwambia mama yake. Akiaga binti kadogo.
Okay. Nani sasa akaingia?
Sisi tu.
Nyinyi kina nani?
Sisi tu. Si watu tu, watu
Watu tu. Mlikuwepo siku hiyo anaongea.
Alikuwa anasema unasubiria soda hapa, unafikiri mimi eti unasubiria soda hapa eti mama. Basi akawa amesema hivyo sasa basi ndo tukaharibu tu.
Maisha yake. Mkaanza kumkutanisha na wanaume wasioeleweka.
Si watu ambao hata hawezi kupeleka kwa vitu.
Hawezi kupeleka soda.
Huko kwao.
Okay.
Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yake. Na leo ninafuta hayo maneno, na nyinyi mliopata uhalali wa kuingia kupitia hayo maneno ninawaondoa leo kwa damu ya Yesu. Haya, ondokeni. Yes, sasa hivi amejitambua. Alitegwa kwa maneno yake, lakini tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Futika. Watu watakaoleta soda ndio wanakuja kwake, watakao
Haleluya. Jamani, kuna soda zime Okay, huyu yeye alikuwa amekaa na tafakari juu ya maisha yake. Ameshaolewa na wanaume kama wawili watatu hivi na akaachika. Anasema nakutana na wanaume sio type yangu. Yaani unakaa naye mpaka unajiuliza, hivi niliingiaje hapa? Nilikuwa na akili timamu au vipi? Yuko sasa nimekaa baada ya kuokoka na tafakari, hivi mimi kwa nini hali hii imenipata? Wakati anajiuliza swali hilo, tukaingia kwenye maombi. Tulipoomba ndio Mungu akafunua hicho kitu ambacho alikifanya akiwa binti mdogo. Nasikia ilikuwa sasa, baadaye nikamuuliza, hivi uliwahi kusema? Maana sasa kweli nakumbuka wakati mdogo wangu amechumbia, sasa hivi vinaenda kwa yule wifi yake sasa wakati wanamhudumia. Kwa sasa akasema tu kama kwa hasira hivi, we mama, weka hapo hapo, wewe usubiri vikapu na soda kwangu upati. Usubiriki. Unajua mama anasema jamani, na wewe siku moja. Sasa yeye akampa kwa hasira. Sasa kumbe kwenye ulimwengu wa roho ulikamata sawa sawa. Na kuna wengi wamewahi jitamkia maneno wakaona waliongea kitu cha kawaida tu, lakini kumbe ulimwengu wa roho ulikamata na ukafanyia kazi. Kwa hiyo maisha yake yote amekuwa anawapata wanaume, haleti hata soda wala sukari. Si ajabu yeye ndio anapeleka yeye ndio anamlea badala Kwa lakini kinachotesa ni haya maneno, wana uhalali wamesimama hapo.
Mtumishi,
Kwa hiyo ndio maana maombi ya rehema yatakufunulia vitu kama hivi. Vitu kama hivi. Unajua kitu kilichotokea, tuomba naye mara ya kwanza, akaenda akaota ndoto. Ndio imealeta yote haya. No. Imefunua hivi vitu vyote. Alichokuwa ananiuliza, aliota ndoto fulani, nafikiri tutaisikia baadaye. Lakini ikafunua yote haya kwamba anaishi maisha haya kwa sababu kuna maneno alitamka kwa mama yake.
Sasa mtumishi, hapo nina swali kwamba huyu dada aliongea tu.
Yeah.
Sasa kama nimeongea tu mimi mwenyewe, huyu adui huyu anapata wapi huo mlango kwamba ana uhalali ya neno tu ndio liongea mwenyewe? Unajua bora kutamkiwa. Utasema kwamba yale maneno ambayo ulioyatamkiwa
Mtu kakutamkia.
yamekufaa sasa. Ni mtu amekwambia.
Sasa umejitamkia.
Sasa mimi mwenyewe tu nimeongea utani, aweza kuta tu nikopo labda naongea hivyo kiutani kwangu au kwa hasira.
Au kwa hasira tu ulipitiwa.
Maana unaweza kukuta hata mtu mwingine labda amepitia labda changamoto, amepata mwanaume labda anamsumbua, akasema yani si nitakaga nije kuolewa tena.
Yeah.
Sasa nimeongea tu, sio kwamba nimeongea tu kwamba ndo si nitaolewa.
Yeah.
Hapana, mimi nimejiongelea mwenyewe, sikumaanisha yani ndani.
Sikumaanisha.
Mpaka ikagongwa huo muhuri wa shetani kwamba muhuri basi ardhi imesikia au nini.
Yeah.
Hasa kama ni hivyo mtumishi, huwezi ukajua kwamba ni watu wengi sana watategwa kwa maneno ya kinywa chao wenyewe.
Unajua, na ndio wengi wanateseka mpaka leo kwa sababu ya maneno waliojitamkia wenyewe. Kwa Mungu iwe utani sio utani, inategemea uko kwenye mazingira gani kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kuna wachawi wanasubiri tu fursa utamke kitu kwenye ulimwengu wa roho ili wapate uhalali wa hilo neno kukutesa. Yeah.
Daudi anasema mawazo ya moyo wangu,
Yapate kibali
mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Unajua mawazo ndio yanatengeneza maneno.
mbele zako.
Sasa ukiwaza upuuzi unalo, maana Mungu anasikia mawazo. Unaona, unavyowaza yeye anasikia. Ndio maana unasikia Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Angewaza upumbavu tu kichwani, shetani angepata uhalali. Kwa hiyo kuanzia kwenye mawazo mpaka kwenye maneno, mpaka mtu alopoke neno, si limeanzia kwenye mawazo. Yaani unaweza ukajikuta tu limetoka mdomoni hujaliwaza. Ndio maana hata ukiyasikia sikia mambo fulani usije ukayatafakari. Maana ukiyawaza yatatunzwa huko. Kuna siku ya siku yataletwa. Unakuta umefiatuka tu si hilo mpaka sasa maana limejitokea tu kama ukusikia mahali. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na maneno tunayoyatamka. Wengi wako kwenye hali mbaya sasa hivi kwa sababu ya maneno waliojitamkia. Jana nilikuwa namwombea mama mmoja, anaelezea matatizo ya watoto wake, shida zake, kaeleza mume wake alifariki na nini. Nikamwombea, akampokea Yesu, nikamwombea toba, basi tumemaliza. Sasa tumemaliza sasa, lakini kwambie mtumishi, yani watoto wangu wako hivi. Na anarudia tena, nikamwambia wewe umeokoka, tumeomba, sasa anza kutamka tofauti na hali ilivyo. Sema watoto wangu wanakwenda kufanikiwa. Hiki anza kutamka maneno unayotaka yatokee kwenye maisha yako. Unaona? Na ndio maana ile kauli ambayo wanaipenda sana watu walio hoi, sitakufa nitaishi nisimulie. Alafu umepata uzima hutaki kusimulia, unasimulia stori za ajabu ajabu. Kinachotufanya tuishi ni ili tusimulie matendo makuu ya Mungu. Wewe umekazana kusimulia watu waliokufa, jinsi shida zilivyo. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinatusaidia sisi. Unapolisoma neno usisome tu kwa sababu tu unaona pressure imeiko juu. Lakini ikishaisha stori zako ni zile zile. Kwa hiyo lazima ubadilishe maneno unayoongea. Hebu tupe amenaswa nyingine hapa. Nani kwanza?
Baba, tuulizage maswali hayo sasa. Usituulize maswali bana wewe. Usituulize maswali.
Yeye aliota ndoto.
Usituulize maswali.
Sikia.
Usituulize maswali.
Aliota ndoto.
Ui, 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 ui,
Mdogo wake amemtembelea. Akafika double room. Akakuta sofa nzuri, pamependeza.
ui, ui.
Akauliza huyo mdogo wake, hapa ndio kwako?
Ui, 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 ah, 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 ii, ii, ui, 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 ah, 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 ah.
Akasema hapana, kwangu ni hapa kwenye singo. Alipoingia akakuta hata taa haijawaka na balbu huna. Aliposema nimwekee balbu, huna hata hela za kununulia balbu. Balbu ni shilingi ngapi? Hata hela za kununulia balbu hana. Hayo ni maisha. Ni maisha gani?
Ndio maisha yake. Sisi tunaishije sasa?
Ndio maisha yake.
Tunaishije maisha yake?
Sasa yeye hiyo dabo ilikuwa ni maisha ya nani sasa?
Si maisha yake hayo ndo tunaishi sisi.
Yaani nyinyi mnaishi maisha yake. Yeye ndio alitakiwa awe na hizo dabo na hizo sofa.
Ndiyo.
Lakini sasa hizi hata hela ya kununulia balbu hana.
Tuache, tumeshakwambia. Acha tuseme maswali. Acha tuseme maswali. Acha maswali, acha maswali mengi, acha maswali, acha maswali mengi, acha maswali mengi, acha bana, wewe umetuharibia mambo yetu bwana, ndio maana tunapiga kelele bwana.
Sasa kwa nini mnalia? Kwa nini mnalia sasa? Yameharibika.
Wewe nimwombea hapa, akaenda kwa moyo akaona vitu maisha yake.
Aha, tulipoomba akaenda akaota ndoto. Nani alikuwa amefunga ndoto zake? Nani alikuwa amefunga asione chochote?
Jamani. Sisi tulikuwa tumefunga.
Ili asijue. Lakini kanisani anaenda, maombi anaomba,
Anaomba sana, anaomba sana, anaomba sana, anaomba sana,
ila haoni. Sasa mnakaaje wakati anaomba sana?
anaomba sana, anaomba sana, anaomba sana, anatukera, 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 anaomba kila siku, kila siku, anaomba, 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 anaomba mpaka tukaamua tumuoneshe ndio maisha yake.
Uhalali wa kuendelea kukaa kwake wakati anaomba mlikuwa mnaupata wapi?
Anaomba, anatukera jamani, anatukera, anatukera, anaomba kila siku, anaomba huyu, anaomba.
Haya, leo anarudi kwenye maisha yake. Leo anarudi kwenye maisha yake. Yes.
Ai, ai,
Alikuwa anaomba bila macho. Leo anarudi kwenye nafasi yake ya maisha. Kwa jina la Yesu. Haya, rudi. Ondokeni sasa. Ondoka. Haya. Ondokeni. Ondokeni. Leta. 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 Kila kitu chake. Yes.
Shika, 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 shika na maisha yake.
Dabo yake, sofa zake.
Tumeamua shika mavitu ametukera sana, ametukera sana, naomba omba.
Mika tena.
Haleluya. Mnawakera jamani. Okay. Ndoto aliota ametembelewa na mdogo wake. Sasa mdogo wake akaingia chumba cha dabo akakuta sofa nzuri, yani panapendeza hapa. Akasema, wow dada, kumbe ndio unakaa hapa pazuri namna. Hapana, sio hapo, room yangu ni hii single, huko ni kwa mwingine. Sasa kaingia akasema, dada, mbona ni giza? Naambia balbu imeleta shida. Baleta basi, tena afadhali wewe mrefu uniwekee balbu. Lakini kuangalia hata hela ya kununulia balbu hana. Wakati anahangaika hapo akashtuka usingizini. Akasema, mtumishi, ndoto gani hii? Sasa ndio tulipoanza kuomba, ndio akaibuka akasema, huyu tunaishi maisha yake. Unaona, yeye ndio alitakiwa ao kwenye hiyo dabo na hizo sofa ni za kwake. Lakini maisha anayoishi saa hii ni haya. Unaona? Kwa hiyo ndio tukaanza kuomba. Na anaombaga kila siku, yupo. Nakumbuka alikuja wiki iliyopita, nikamwambia huwa unaota ndoto? Akasema wala. Unaisikia sauti ya Mungu? Lakini anaomba sana. Hazingatii Mungu anasema nini au anaombaje. Basi nikamwombea macho, ndio akaja na ripoti hiyo kwamba nimeona kitu hiki na hiki. Unaona? Unajua tunapoomba kwa kuona unalenga hitaji moja kwa moja, sio kuwa na maombi ya general. Yeah? Ndio maana hata kanisani hatukiwi tuende kwa mtiririko wote. Kila mtu ana tatizo lake bwana. Ukifika pale nakemea roho ya mauti mwenzako, wala hiyo haimsumbui. Yeye yuko kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ni vizuri ufike ujue unaombea lipi kwa wakati gani. Na ili ujue unaombea nini, kitu cha kwanza ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba Roho Mtakatifu sisi hatujui kuomba, lakini Roho. Ndio maana tamani sana kuomba kwa kunena kwa lugha. Vivyo Viswahili vingi, hata ungekuwa na vifungu mangapi, lakini ingia kwenye kunena ni moto tu, tena unaelekea kwa direct pale pale pana. Ukisikia kulia, lia sana, hujui unatubia kitu gani. Na mwingine anasema, mbona nasikia uchungu? Anawasha TV anaanza kuangalia eti kujifariji. Ha? Kama unasikia kulia, lia. Hujui ni nini kinena. Nena huku nalia, nena. Kuna siku nimeamka tu, nimekaa kitandani ghafla nikakuta wingu limeshukia, nasikia tu kunena, machozi yanatoka. Nikajificha mke wangu asije akaniona. Ni nini maana ndugu, kuna msiba au?
Lakini najua tu kuna kitu Mungu anataka, kuna kitu anakifanya kwenye ulimwengu, hata kama sielewi ni nini kinaendelea, lakini acha, sio mimi naomba, Roho Mtakatifu yeye ananijua mimi kuliko mtu mwingine yote, na anajua siri za Mungu, anajua ulimwengu wa roho ni nini kinanikabili, kitu gani kiko mbele yangu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana sana sana. Ili kuomba ni vizuri ukafuata maelekezo. Wengi wamepuuza ndoto akazidharau, lakini kumbe ndio zinamuelekeza kwamba chanzo cha shida zako kila siku ni hiki, dili na hiki mpaka uhakikishe kimekaa sawa. Haya, kiasi cha wingi wa rehema. Na nikajaribu kufuatilia maandiko ambayo yanazungumzia wingi wa rehema. Kumbe makosa yanategemea wingi wa rehema. Yanaweza yakabaki na kujirudia rudia kwenye hayafutiki kwa sababu rehema ambayo umeiomba ni kidogo, haijitoshelezi. Umevunja chupa ya chai, samahani basi. Yaani kwenye ulimwengu nikawa samahani basi. Wewe kirahisi namna hiyo. Una bahati mbaya na wewe. Hebu elezea ilikuwa kuwaje? Sasa kuna mambo mengine huwezi kupata rehema za Mungu, ni kutokana na jinsi unavyokwenda mbele za Mungu. Hujamaanisha. Ndio maana hata ile tu toba, mwambie Mungu, sawa nimekosea ile, nifundishe jinsi ya kutubu. Nitubu vipi kwenye jambo kama hili mpaka Mungu usikie. Kama tulipoona hapa 55 anasema, Mungu uisikilize sala yangu. Kumbe kuna sala hazisikilizwi. Wala usijifiche nikuombapo rehema. Kuna rehema unaomba wala Mungu amejificha, bado liko pale pale. Kwa unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze ili hicho kiasi cha wingi wa rehema. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 10, anasema kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Yote hayo yanaonyesha idadi, kwamba kuna kiwango cha rehema ambacho kinahitajika ili makosa yako yafutike. Na hayafutiki mpaka umeomba, na umeomba kwa kiwango kinachohitajika. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 10. Waefeso mlango wa 2 anasema tukianzia mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Sawa. Haya ndio maisha yetu kabla tujaokoka. Tumeokoka. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Ametuhuisha pamoja na Kristo. Sasa umeokoka. Baada ya kuokoka, rehema ni ya nini? Wakati ni rehema za Mungu tu. Rehema ya nini?
Msalabani ni ya nini? Kama bado sisi bado tunaendelea kupita kwenye mateso.
Tumeokolewa kwa neema. Sawa. Lakini ukombozi, sawa, ni rehema. Na rehema inafanyiwa kazi. Ukisha kuokoka ni kwamba umepewa mamlaka, umepewa sabuni. Mmoja alimuuliza Bonnke akamwambia, kama Yesu alikufa damu ikamwagika kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote,
Kwa nini bado watu wanafanya dhambi? Kwa nini bado wenye dhambi wapo tena ndio wamezidi sana? Akasema naye akamuuliza huyo mtu. Akasema kwa nini watu wanavaa bado nguo chafu wakati sabuni zipo na maji yapo? Ndio yule na akasema ni maamuzi tu, na hiyo ndio hivyo hivyo, ni maamuzi. Kuokoka ni kwamba sabuni hii, maji haya, uchafu ni wewe mwenyewe. Ukitaka uwe safi, fua nguo zako. Sasa kwa hiyo kumbe kuokoka sio basi tayari automatic unakuta dhambi hazipo. Zipo. Baada ya kuokoka ni kwamba umepewa sabuni, umepewa damu. Sawa. Ndio maana tunaingia kwenye haya maombi ya rehema. Ndani ya maombi ya rehema yana ndio kufua kwenyewe huko, ndio kusafisha kwenyewe, kukaribisha huruma za Mungu zianze kupita kwenye maisha yako, ziondoe malaana, ziondoe manini. Sasa ili kusafisha lazima uchafu uanze kuonekana. Mimi nikwambie, aliyezaliwa na mchawi na wewe ambaye umekuta wazazi wako labda wameokoka, sio wachawi, kufunguliwa kwenu ni tofauti. Huyu tangu yuko kwenye tumbo la mama yake, si ajabu anapitishwa kwa waganga, anapelekwa huku na kule, vifungo ni vingi, lakini tumeokoka wote, sio kwamba huyu hajaokoka vizuri. Ndio maana unapomuona mwenzako anateseka, ameokoka, usije ukadharau ukasema sisi wengine ndio tuna nani. Ni neema tu ya Mungu. Sawa. Ndio maana Yesu yule kahaba alipomshukia chini na anamfuta nywele zake, na hao wengine za wapi? Ndio anamfanya nini yule? Akasema huyu amependa sana kwa sababu amesamehewa mengi sana. Kwa hiyo umeokoka, ulikuwa kwenye ukoo wa kichawi, unampenda Mungu, unatamani ulale humo humo kanisani sana. Hao wengine labda wao wanaona ni kwamba mimi nilistahili kuokoka. Hamtafuti Mungu sana. Wala usije ukamlaumu mwenzako. Kila mtu kuna namna anaona ametendewa na Mungu. Kwa hiyo rehema, tunapoingia kwenye maombi ya rehema, ni muhimu sana ukajua kwamba kuna kiasi cha wingi wa rehema kinachonifanya mimi niendelee kutakaswa. Kutakaswa ni kazi ya kila mtu aliyeokoka. Ndio maana unaona hata ile Ufunuo mwishoni anasema na mtakatifu azidi kujitakasa. Ukiokoka, baada ya kuokoka kinachofuata ni kuendelea kujitakasa. Naona? Kwa hiyo ukiangalia katika Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 anasema rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Unaona? Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22. Kwa hiyo mwingine anasema jana niliomba rehema, wiki iliyopita tuliomba rehema. Hey, kumbe kila asubuhi unachotakiwa, sentence ya kwanza, kwanza mshukuru Mungu kwa rehema zake, naendelea kuomba rehema hizo zizidi kuja kwenye maisha yako. Ana hujui, inawezekana usiku umelishwa nyama za kutosha ili tu wakushughulikie mchana kutwa. Ambe Mungu bado nahitaji rehema zako. Maombolezo 3 mstari wa 22 anasema hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Sawa. Kama rehema za Mungu hazikomi, maana yake endelea kuomba rehema zake zisikome. Sio nimeomba sana rehema unakomesha. Bado nahitaji. Mstari wa 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Unaona? Kwa hiyo endelea kuomba rehema mpaka kiasi kile kiendelee. Ukisoma katika Nehemia 9:17 anasema si mwingi wa hasira, u mwingi wa rehema. Unaona? Mwingi wa rehema. Kuna rehema kwa wingi. Ukisoma Luka 1:78 mpaka 80. Luka 1
78 mpaka 80. Tunaona hilo ni agano jipya. Rehema nazo zinahitajika pia. Luka 1:78. Kinachofanya Mungu aendelee kukufungua ni rehema zake kuongezeka. Na rehema zinaombwa kama tulivyoona kwamba usifiche uso wako niombapo rehema. Kwa hiyo kama rehema ni maombi, ongeza sana hayo maombi, maana yana faida kubwa katika maisha yako. Luka 1:78 anasema kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Kwa njia ya rehema. Sasa rehema ndio njia inayokuletea mwangaza, inayokuletea nuru. Anasema kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Ndio maana ukiomba rehema kwa kiwango kinachotakiwa, utashangaa kuna amani. Kama unaomba unaona bado hupati amani, unaomba bado unaona ni kama hujagusa chochote, kuna saa unafikiaga namna hiyo. Sasa ukiwa katika hali hiyo ya kama unakeleketwa keleketwa hivi, ina maana rehema hazijajitosheleza. Rehema zikijitosheleza, unasikia amani ndani yako. Ukisoma katika Hesabu 14:18 mpaka 19, anasema ni mwingi wa rehema na mwenye kusamehe. Unaona? Pia Zaburi ya 103, ningependa tumalizie Zaburi ya 103. Nampenda Daudi alipojikoroga. Ngoja tuanzie Samueli wa pili 24:14. Alipojichanganya alipewa achague maeneo adhabu tatu. Samueli wa pili 24:14. Ndipo tunaona kwa nini Daudi alikuwa ni mtu wa rehema. Ndio maana hata yule mwenye kipofu alipoita uturehemu mwana wa Daudi, Yesu akasimamisha tena. Yuko wapi huyu anayenielewa vizuri? Kwa hiyo maombi ya rehema yanaweza yakasababisha majibu yako kuja kwa haraka sana na kukomesha hayo matatizo. Na mmoja nilimshawishi aombe rehema, yani amenigomea kabisa. Anasema hapana, sio kwa huyu mtumishi, wewe uelewi tu. Amenitesa sana eti. Aya, Samueli wa pili 24:14 anasema hivi okay. 13 anasema basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Hapa Daudi kuna jambo alilifanya. Sasa akaja nabii akamwambia, umelikoroga Daudi, na mbele yako kuna adhabu 3 ambazo unatakiwa utandikwe nazo. Sasa naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Unaona hapo kulikuwa na adhabu, watu wamfuatilie, wamtandike kisawasawa. Yeye akasema heri niangukie mikononi mwa Mungu. Ndio maana badala ya kutafuta huku na kule, fulani anisaidie, huyu anisaidie, huwezi kutoka. Rudi kwa Mungu, muombe rehema, anabadilisha sana maisha yako. Daudi aligundua hii siri akasema niangukie mikononi mwa Mungu, maana kuna rehema. Wengine wakifanya makosa wanamkimbia Mungu kabisa, hata kanisani akanyagi tena.
Alafu sasa na yapo makanisa mengine sijui ni wachawi wanafukuza watu. Mambo tusikuone hapa kanisa kwa sababu ya dhambi. Akimbilie wapi sasa? Kwa kukimbilia ni kanisani. Hata kama umefanya dhambi gani, msaada wako uko wapi? Kanisani. Unaona? Kwa hiyo Daudi akasema Kwa hiyo wewe unayenisikia, labda kuna kosa umefanya, kwa kukimbilia ni kanisani, na msaada wako upo kwa Mungu aliye hai.
Lakini mtumishi, hapo unaposema kwa kukimbilia ni kanisani, ni kweli ni kanisani ndio nitakimbilia, lakini unafika useme tu kukimbilia ni kwa Mungu kwako binafsi, kwa sababu ukisema ni kanisani mtumishi, unaweza ukakuta huko kanisani yenyewe hao wanaofundisha waambie kama wamesimama kweli, unakuta anafundisha kweli kitu hivyo, lakini ndo wa kwanza kuumiza watu au kutenda matendo machafu kwa waumini, afu ndo huyo huyo anawafukuza waumini.
Yeah. Oh, okay, basi niseme kwa Mungu. Kwa Mungu.
Kumbuka yeye ndo amewatendesha dhambi, lakini akishamaliza shida zake anawafukuza tena waumini.
Kwa Mungu.
Utashangaa ibada nzima utakuwa unahubiriwa wewe tu, lakini hajui kwamba yeye ndo alosababisha hiyo dhambi.
Yeah. Kwa Nancy 9 mstari wa 5.
Utakuta ni wewe tu dhambi. Utaondoka, yani hayo maandiko yenyewe atakupiga utaondoka, lakini ukiangalia ile dhambi umetenda wewe na huyo mtumishi aliyosimama hapo sababu. Yaani Mungu aturehemu tu. Hapo cha kufundisha mimi nasema watu wangefundishwaga tu ukweli kwamba wokovu ni wokovu binafsi, ambatana nao wewe kama wewe.
Yeah, na ndipo Mungu anataka. Anasema Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Unajua ukimwangalia mtu, maana wengine utasikia, he, hata mchungaji amefanya hivi, hata mtumishi fulani amefanya hivi, basi mimi wewe ni wewe na yeye ni yeye. Na uliokoka ukuokokea dini, ukumuokokea mtu, ulimuokokea Yesu. Huyo ndio wa kumkimbilia. Kuna dada mmoja alikuwa ametenda dhambi fulani, akakutana na mchungaji mmoja alimkoromea, sitaki hata kukuona, nikikuangalia ni kichefuchefu kwangu. Mtumishi, sasa nafanyaje? Amenichukia kweli. Nikamwambia, wewe uliokoka kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya Yesu? Au Yesu ndio anakuona kichefuchefu? Rudi kwake, anza kuomba rehema. Ila kama tulivyojifunza leo, kuna kiasi cha wingi wa rehema. Yeah. Anayekuingiza kwenye dhambi ni shetani, ila anaweza kumtumia mtu yeyote. Sawa, rudi kwa Mungu wako, kaa mbali naye. Angalia namna gani utaishi naye. Okay, sio tu mtumishi, hata jirani yako. Si ajabu anakukwaza kila siku, unafanyaje?
Sasa mwingine anaweza akakufanyia hivyo alafu anakuambia tuombe rehema.
Ndio tunarudi
Tupige magoti tuombe wote rehema.
pale pale.
Tuombe rehema.
Rehema ni yako binafsi. Kama anafikiri rehema ni utani, sawa, ni utani kwamba tuombe rehema. Ndio maana anasema rehema nayo ina kiwango chake, na anayekijua kiwango vizuri ni Mungu. Alafu ili uombe vizuri rehema, sio kwa maneno yako tu, ngonjera zako, muulize Roho Mtakatifu. Maana wewe unaweza ukafikiri ulichokifanya ni kisimple tu, tuombe tu rehema. Naenda tena, tuende tuombe rehema, Mungu ataturehemu, Mungu ataturehemu. Kuna kiasi cha wingi wa rehema. Hiyo kitu watu hawajui. Kuna kiasi cha sabuni. Kuna baba mmoja alikuja na mke wake. Wakati ninawaombea, Mungu akaanza kusema kupitia mke wake. Sasa shida ya huyu baba, rehema zimezidi, mpaka shati lake limefubaa, vazi lake limefubaa, yani halionyeshi tena nuru. Ni ile nguo ni nyeupe inang'aa, si ndio? Leo umeitupa kwenye matope, ukiifua ikaangukia tena kwenye matope. Baada ya mwezi mmoja utaionaje? Imefubaa.
Yaani haina ule mng'aro mzuri. Kwa hiyo kuna wengine rehema zao zimefua sawa nguo, lakini nguo haina nuru tena. Ni yule anasema naomba rehema, afu tena anarudi kwenye matakataka yale yale. Anarudia kile kile. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kuna kiasi ambacho utaiomba rehema mpaka hata mtu akikuangalia kwenye ulimwengu wa roho ataona vazi linang'aa.
Nikaomba rehema, nikaomba rehema. Nikaomba rehema. Sasa lile jambo nitaliacha kwanza, nisilipeleke mbele za Mungu, nikaendelea kuomba rehema mpaka Mungu atakaponiruhusu kwamba sasa anza kupiga au kuondoa au kufanyaje.
Unajua mimi nilichojifunza kwenye rehema. Rehema, unapoomba maombi ya rehema inafikia point. Unajua kwanza dhambi ndio inaondoa mamlaka tulionayo. Si tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lakini unakanyaga nyoka unakuta ndio anakuangalia. Au uko kwenye ndoto unashangaa, unataka useme kwa jina la Yesu, sauti haitoki. Sauti haitoki. Au unataka kumzuia adui unakuta nguvu zinakuishia. Hapo ujue umenyang'anywa mamlaka. Sasa rehema ndio inaturudishia mamlaka. Sio nakataa. Unakataa nini? Wakati tumeshachukua mamlaka, unakataa nini? Kwanza hizo nguvu za kukataa unazitoa wapi? Sasa unapoingia kwenye rehema, unapoanza na rehema, unaomba rehema mpaka utasikia flow fulani kiasi kwamba ndani yako kuna nguvu imekuja, alafu sasa maneno yanaanza kuja yenyewe kuflow. Yaani unamwona sasa kashetani kamekuwa kadogo sana, nikakukakanyagia chini. Lakini kuna saa unaomba hata unakemea, unaona ni kama maneno yanakurudia. Yaani moyo unakataa kabisa. Unajaribu kulipua, unakuta vinakulipukia mwenyewe. Lakini kumbe ungeingia kwenye rehema kwamba shetani mpaka amefanya hicho kituko ana uhalali fulani. Sasa rehema inaondoa uhalali wa shetani, inarudisha mamlaka yako. Sasa ni wewe utajifili tu. Sasa sijui ni kwa siku ngapi au ni kwa muda gani. Wakati mwingine ni lisali moja. Maana kiwango cha rehema cha kuomba Roho Mtakatifu ndio akuongoze. Unaona?
Sasa kwa mfano mtumishi, ninaomba rehema, labda ninaomba rehema kwa ajili ya mtu mmoja, labda alinikosea. Mimi naomba rehema afu nikae naye mbali. Lakini ninapoomba ile rehema nakuta kuna kitu kinanifanya nampenda zaidi kuliko hata nilivyokuwa nampendaga. Yaani unakuta upendo ndo unazidi ndani yangu. Na wakati mimi sitaki kuwa na upendo na yeye, ila nataka rehema imweke mbali na mimi, tusameane, iishe hivyo. Lakini sasa unakuta upendo, yani unakuja upendo ambao haukuwepo wala haujawahi kuwepo.
Unajua adui yetu ni shetani. Kuna watu wanaweza wakakaa wawili wananuniana vibaya sana, lakini kumbe adui ameweka ukuta. Hawa watu wangekaa pamoja wangefanya jambo la maana sana kwenye ulimwengu wa roho. Unaona? Sasa unapoomba rehema, Mungu anakufunulia kusudi halisi la kukutana na huyo mtu. Unaona? Labda unaweza ukakaa na kijana, wewe umeokoka, anakutaka labda kimapenzi. Sasa toka hapa unamkasirikia, lakini Roho wa Mungu anakusukuma muombee rehema. Sasa ukianza kumwombea rehema, kumbe wewe ulitakiwa ndio uwe daraja kwake amjue Yesu. Sio lazima muoane, sio lazima mshirikishane kimapenzi. Wewe tu ni daraja la kumfikisha kwa Yesu tayari. Sasa rehema inakufunulia kusudi la wewe kukutana na huyo mtu ni lipi? Unaona? Anaweza akawa mtu tu anakukera, lakini kumbe wewe na yeye huyo mtu mnaweza mkafanya jambo kubwa la maana. Sasa unapoingia kwa Mungu, mrehemu huyo mtu, kweli amenifanyia hivi, kweli amenirusha hela zangu, kweli amenifanyia hivi. Unapomwombea rehema, Mungu anafunua kusudi ni nini. Labda mlitakiwa muwe kitu kimoja, mpendane, mshirikiane katika mambo fulani, lakini shetani ameingia hapo katikati, mnakasirikiana kupita kawaida.
Hata kwenye maombi yako unamkanyaga, wakati mwingine una flash kwenye choo. Lakini Mungu anajua. Rehema inatufunulia kusudi la Mungu ni nini kwa wewe na huyo kwako. Labda ni jirani hapo, ni kichomi. Yaani yeye anakukera kila wakati. Mara amemwaga mamaji, amefanya hivyo. Anza kumwombea rehema. Maana anayemfanya afanye hivyo anavyovifanya ni nini? Ni shetani aliyoko ndani yake. Au na bosi, yani anakukerwa tu na wewe, yani akikuona tu, kumbe ndani yake si ajabu ana lipepo fulani. Sasa wewe unapoomba lile pepo ndio linakuchukia. Yeye wala hakuchukii. Ni mtu mzuri. Tena anakupenda sana. Anatamani awe karibu na wewe. Kuna kitu anakitaka kwako. Lakini kwa sababu ya lile roho linamfanya awe na hasira. Akikuona tu anakuta tu mpaka mudi inabadilika. Sasa wewe uliye rohoni, anza kuomba rehema kwa ajili yake. Utashangaa ile roho iliyo ndani yake inakosa nguvu. Alafu unampata yeye halisi ni nani. Yeah. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Nafikiri kesho tutaendelea na kipengele kingine, tunapataje rehema nyingi, mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili hii rehema nyingi iweze kufua nguo zako zote. Kama kuna tatizo, kama kuna kosa, liweze kufutika kabisa, shetani akose uhalali. Maana tumeona dhambi ndio inampa uhalali shetani kuendelea kukumiliki. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukakemea, ukatumia mamlaka, ukalipua, ukakuta kitu inakutazama tu. Inakuangalia tu, wala ishtuki chochote. Kumbe iko pale kihalali. Unaona? Kwa hiyo tatizo lolote ambalo linatokea kwenye maisha yako lipo kihalali. Ndio maana Yesu akasema patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka jela. Na wengine wameshapelekwa jela afu wanajaribu kuruka huko jela. Hivi ukitoroka jela nini kinatokea? Si ndio ukikamatwa umepiga maombi alafu unashangaa ndio vitu vibaya zaidi vimekuja. Ingia kwenye maombi ya rehema. Kwenye maombi ya rehema yanafanya utaratibu wa kukutoa pale gerezani kwanza. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tuingie katika maombi ya rehema. Mungu atupe moyo wa toba. Atufundishe jinsi ya kutubu kwa kiwango kile ambacho Mungu anakitaka. Kila dhambi ina kiwango chake cha rehema. Naweza wote mkafanya uzinzi ni ule ule, lakini toba ya huyu na ya huyu ni vitu tofauti. Unaona? Wote mmefanya kosa lile lile, lakini wewe kitakachokupata ni hatari. Kwanza inategemea ni nani mliyezinzi naye. Si ajabu ndio umefanya uzinzi na malikia wa pwani. Hilo pepo lililoingia hujui ni la aina gani. Kwa hiyo kuna vitu watu wanavirahisisha tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ungeonyeshwa yule aliyekuwa amekoa alikuwa ni nani, au yule uliyemsalimia tu, au yule aliyekupa chakula aliingiza sumu ya kiwango gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hata ukipelekwa hospitali kama umemeza sumu, wanaangalia ni aina gani, ni ya mende au ni sumu ya aina gani, ili wakupe kiwango cha kinacholingana na sumu iliyoingia. Kwa hiyo rehema ina kiasi cha wingi wake ili uweze kutakaswa vizuri zaidi. Basi Mungu akubariki sana kwa somo hili. Naamini kuna kitu umekipata, na kwa maswali zaidi naweza ukanipigia namba 0743605879 au kaja moja kwa moja hapa Uchumi House. Tupo ghorofa ya Uchumi House, barabara ya Uhuru Road hapa. Tunakukaribisha sana. Mungu akubariki. Ni kanisa la hewani hili na mishonari wako Asajile Masika. Ubarikiwe na Bwana. Amen.